Udugu, mimi kuna udugu. Udugu wangu alikuwa anaku Eh.
Wewe ndo shoga yako? Wewe mwanamke?
Ah, mimi hapa Fatuma jina langu la utoto tu.
Njoo hapa Umi.
Kumbe ndo naitwa Medi.
Njoo hapa Umi. Njoo hapa Umi. Unani?
Ni Fatuma.
Umi.
Abe baba.
Njoo hapa. Mbona uko hapa mpaka saa hizi?
Ndiyo baba, sijaenda shule.
Una sababu za msingi?
Ndiyo.
Sababu ipi? Nipe sababu.
Shule sielewi naenda kufanya nini sasa.
Wewe kwa nchi gani?
Sielewi sasa shule naenda kufanya nini?
Wewe unajua shule maana gani? Watambua shule maana gani?
Hapana.
Shule ndio msingi wa maisha wako wewe. Umeelewa wewe? Lazima uzingatie shule. Bila shule mimi siwe hapa. Nipo hapa kwa sababu ya shule. Umeelewa Umi? Mwanangu nakupenda sana. Nataka uende shule. Achana mambo na mwanaume. Umesikia mwanangu? Wanaume bila pesa hawezi kuelewa hata siku moja. Achana mambo na mwanaume, umesikia Umi? Ripoti zako nimeambiwa na Majuma pale mtaani. Lakini siwezi kuamini. Nataka mwanangu aende shule. Ila kama kuna kitu nakiona kidogo. Kama kuna kitu naweza kukiona sasa hivi unakatakata shule. Umesikia Umi?
Baba, sielewi sasa shule naenda kufanya nini? Ndio mimi mama nikae ndani bora nifanye mishe zingine.
Yaani hapo unazisha moja kwa moja kwamba ushahidi umekamilika. Na mimi sasa kupata ushahidi huu. Umeelewa? Nafanya kazi ngumu mwanangu, na napigana majambazi, na kosa na bastola kibao kwa sababu mwanangu wewe usome, mwanangu usome.
Mimi sielewi sasa mimi shule naenda kufanya nini baba?
Wewe unabaki shule wewe. Una akili timamu kweli wewe? Unaona baba yako mimi? Naamka saa 11 asubuhi. Na kwenda kuripoti kituo polisi. Na vibaka wengi sana mtaani huko. Mwanangu, wanakunywa pressure. Sasa basi kufanya. Mimi kama babako nikitoka hapo kwenda kuleta polisi, nikirudi pale kwenda kuripoti, nisikukute hapa nyumbani. Umeelewa? Umeelewa?
Kazi yako baba hutaki kunielewa. Mimi nakwambia sielewi sasa shule naenda kufanya nini sasa? Baba nifanye kazi nyingine.
Nimesema hii sio ombi, hii ni amri na kwenda kuripoti kituoni, nikirudi sitaki kukuta. Umeelewa?
Ah, baba mimi naambia sielewi kila siku ananiambia ende shule bana.
Mimi yangu unajua katika maisha haya kitu ambacho ninachokikubali ndicho ninachokipenda na kitu ninachokipenda ndicho ninachokubali. Sasa hivi wenyewe naita honey, honey, nitakupenda milele maishani mwangu mote. Sasa kitu ambacho nilichokuwa napenda kukueleza kwa muda huu, mimi unaona tuzame ndichi, tuingie geto, tuingie mahakamani, tuingie machinjioni, tuingie magetoni, kiwanja cha Old Trafford au S2K Zombie baby, ndichi. Ila unanifinya mzee wangu, unajua unanikosha. Oya, chini ya pua. Chini ya pua. Unamjua nini? Hiki chombo kipya.
Hawaogopi serikali.
Nini?
Hakungu mzima hivi hapa.
Nazi.
Huogopi serikali.
Niogope hiyo vipi? Kwio?
Huyo hamna.
Kwio?
Umemkataa yule Rusia. Unafikiri uko shababu.
Asema nitoke naye nende na nitoke naye mimi naye twende wapi jamani? Mtu wenyewe jinsi ulivyo, mimi natembea naye wapi?
Wasemaje?
Nitembee naye kwenda wapi?
Huyo anaenda wapi?
Asa mimi naye tunaendana.
Ndio baba sikia kwa kitu kimoja mwanangu. Hapo umekanyaga.
Eh?
Sio hema, hema kanyaga.
Ah, sasa nimekanyaga vipi? Umeona kumbe uko unataka goma? Nimekukataa mwanangu chini ya pua, nimekanyaga vipi? Mimi nimekanyaga, sijakanyaga. Mimi nimekanyaga, sijakanyaga chini ya pua. Ah.
Bibi achana naye bana.
Wow. Ah, hapo sasa unazama ndichi.
Mm.
Ah, huyo sio mbichi, kaiva huyo.
Okay.
Nazama naye ndichi.
Achana naye bana, tuondoke.
Kazi unayo, unakataa mimi. Haki ya Mungu, nyumbani mbele mimi. Nyuma yako mbele yangu nakuja naonyesha wivu live. Nashirikiana na serikali. Haki ya Mungu kazi unayo. Mama Samia utambeba. Baba ndo. Ah, baba. Osa. Osa. Baba ndo.
Nani wewe?
Habari yako?
Safi.
Ah, mimi sio safi.
Kwa nini sio safi? Una tatizo?
Mimi si tatizo. Naitwa Kizizi aka chini ya pua.
Ah, Kizizi aka chini ya pua. Nilikuwa nakusikia sikia mtaani wewe kijana wewe. Una ripoti gani?
Nasikia. Wai wai. Mimi mwana unamjua.
Ngoja kidogo kidogo. Unajua wewe kizizi, wewe kiziwi, kiziwi eh? Wewe kiziwi eh?
Sijakuja na kiwi.
Basi kwa hiyo msilo. Zungumza.
Awambia ile. Mwana unamjua.
Umi.
Nimemkuta hivi ndishi kwa mshizi.
Nasemaje? Una ushahidi? Una ushahidi?
Haipo spidi, ipo taratibu.
Usinichanganye. Niambie ukweli.
Ah, haipo na nyange, anaitwa Melisamu.
Melizamu?
Melisamu. Ah, mwalimu mwana anasoma.
Hebu rudia.
Sio rudia, hapo Melisamu.
Ah, Medisam. Sasa kijana sikiliza. Mwanangu kwa sikia ripoti kama hizi mtaani, umeelewa?
Mimi sijaelewa na akili zangu timamu.
Wewe ni kijana mzuri, kuna kitu umeniletea hapa. Hebu twende.
Ah,
Twende. Twende, twende. Twende unaonyesha. Twende hapa.
Pacha.
Oa.
Ah, unaishi mwanangu.
Baba issue gani? Mbona mwanangu unakuja bila kupigiana simu wala kuelekezana wewe?
Sijakuja sana bwana.
Ah! Wewe kijiji unaita mambo ya ajabu kishenzi mwanangu. Yaani mtu unakuja bila misabu, bila content, bila bana samani hapo hujamuona kuna jamaa wa kumuita Kizizi aka chini ya pua yupo hivi ana kipara alafu ndevu zimeotaota. Alikuja alikuwa ananiulizia, alikuwa ananiita huko. Hujamuona sijui yuko hapa kaka?
Mtambue wewe.
Sijui ulimuona hapa?
Upo nani?
Mimi nipo na shoga yangu ndani.
Kweli?
Eh, mimi nipo na shoga yangu.
Mwite hapa.
Eh?
Mwite.
Bwana, mbona unakuwa hivyo wewe?
Mwite hapo.
Sasa naenda kumuita. Na shoga yangu. Shoga yake mama. Njoo, njoo ndugu. Ndugu, mimi kuna ndugu. Udugu wangu alikuwa anaku Eh.
Wewe ndo shoga yako. Wewe mwanamke.
Ah, mimi hapa Fatuma jina langu la utoto tu.
Njoo hapa Umi.
Kubwa ndo naitwa Medi.
Njoo hapa Umi. Njoo hapa Umi. Huyu nani?
Ni Fatuma.
Huyu nani?
Mwambie.
Rafiki yangu baba.
Ndio kilichokufanya usiende shule. Huyu ndo anakupotosha usiende shule.
Hapana. Ah ah.
Ah, mnafungiana mo. Ukipewa ujauzito, nitakuchinja.
Baba.
Nitakuchinja. Umeelewa? Gharama hii nimezitoa. Umeelewa? Wewe ndo unapoteza.
Eh, kamsomee kiasi nyumbani nataka nilale.
Wewe unapoteza.
Ah ah.
Mimi ngoja mimi hapa hujaelewa.